Life. Nilianza kusema a few weeks ago, nafikiria Sunday but one. Kuna mambo manne Mungu akiumba mwanadamu hakuyatarajia, na nimekuwa nikifanya observation na research pia, nika realize katika research yangu mwanadamu hugonjeka sana kuliko mnyama yeyote duniani. But haikuwa mpango wa Mungu mwanadamu alipoumba mwili wa mwanadamu, aliumba a complete person, whole spirit, soul and body. Man is a spirit, he has a soul, ndiyo anajitambuanga, anakuwa na hisia, anaweza kasirika, maana ndiyo mfano wa Mungu pia tu. Hiyo vitu ya mfano wa Mungu. God has a soul, although God is spirit. God can be angered. Ndio alikuanga anakasirika na wipe. Alitoa wakati wa Nuhu akakasirika, akawipe wote aliyoumba, akajuta, ilimuhuzunisha Mungu, meaning ako na soul. Maana soul ndio mahali kuna kaa resident au self awareness. So mtu ako selfish, shida iko kwa soul. Mtu ako self-centered, ni shida iko kwa soul. Emotions, will, hiyo will, you make a decision, hiyo will, hiyo grief, feelings, feeling not hii attach, feeling ile una feel nimekukwaza ama nimekufurahisha, ni resident ya soul. And then the man being a spirit anaishi kwa body, house yake ni mwili, ni body. So Mungu akafanya mwanadamu kutoka kwa udongo, akiinama chini, that's what God specializes in. Na ndio unaona huwezi kudharau mtu. The Bible says yeye huinua kutoka kwa mavumbi. Hiyo iko katika Genesis. Alipoinama katika mavumbi, hapo ndio alitoa mtu. So anaweza kuja kiwango cha chini mahali huko, na akiinama hapo anakutoa wewe, na akikutoa huwezi kuwa mavumbi tena, unakuwa living soul, something, somebody who matters. And Mungu anaweza ana specialize hata akienda kwa takataka, kama sisi wengine alitutoa kwa takataka. Anapoenda mahali pa dunghill, dumping site, vitu ambayo wanadamu walitupilia mbali. Mama mwingine akaweka mtoto kwa matatu, akamwachilia akuje. Mtoto mdogo sana, mtoto ajui, anaambiwa akuja Mwiki, ni wa hapa. Akaachilia mtoto, sijui kwa shida ya gani, akaamua amrudishe kwa baba, lakini style anamrudisha naye ni kumuingiza mtoto mdogo kwa basi, and then mtoto anafika hapa town, hajui, hana simu, hana simu ya baba, so ako kwa stage ya basi. I thank God kwa watu pia, watu wako tu watu wazuri ulimwengu huu. Kamtoto kale sasa ako pale, akaitisha simu, nafikiria akapewa simu, maana sasa ni kama ako stranded, apate mwelekeo ya kuja Mwiki. Kufika Mwiki, sometimes mtoto kama ule anaweza achiliwa hivyo, ni kama hatakikani, hata akipotea it's like we have nothing to lose, wale wanamuweka kwa basi. But alifika, we thank God alifika, akaingia vizuri na ako sawa. So nilikuwa nasema mambo mengine watu wanaweza kukutupilia kwa dumping site yao, kulingana na wao, wewe ni trash, wewe ni takataka, wewe hufai chochote.
But Mungu akiinama hapo wamekutupa kwa dump site, anatoa kitu ambacho kitakuwa cha kutukufu na kinaweza shangaza ulimwengu. Mtu aseme amen. So hujui Mungu anaweza fanya na nini wewe. Biblia Mungu anasema follow me. Jesus said that when he was calling his first people servants, akasema follow me, I will make you. Hiyo tu statement imetosha. Kwao alikuwa anawaambia I will make you a fishers of men. But kwako anaweza kuambia follow me, I will make you the best businessman the world has never known, ever known. Follow me, I will make you the best nini, whatever unaweza weka hapo, follow me, I will make you. Huwezi follow God na iwange he makes you sick, sickly, you follow him, anakupiga na umaskini, he makes you poor. In fact, poverty ndio ilifanya Yesu, one of the things Jesus came to remove in man was poverty. God didn't create man afe haraka, premature death. No premature death. Premature death zinaletwa na mambo kadhaa, hazistahili ziwe. Even when God had told man, msikule ili tunda la mti huu wa ujuzi wa mabaya na mazuri. Katika mabaya mazuri, evil was around. Mungu aliumba miti, Biblia inasema miti mizuri ya kupendeza macho, miti mizuri ya chakula. But funny, within hiyo miti mizuri there was one tree ambayo anywhere goodness is, evil pia inaweza kuwa tu around. Na ndio usiwa unashangaa huyu mtu amekuwa tu mzuri, what happened? Mahali hapo kuna uzuri, kama garden ya Eden ilikuwa na miti mizuri na kila kitu kizuri, but there was another tree within iko na ubaya ndani. Usiwange unashangaa. I think that's why watu wanasema cursed is a man who trusts in a man. Maana hii katika goodness you may find evil hanging around. So Mungu akasema siku mtakula mtakufa, na indeed walipokula death akadeclare Genesis chapter 3 verse 19, from dust you came and to dust you will return. Sasa anawahukumu juu wamekula mti, akasema mlitolewa kwa mavumbi na kwa mavumbi mtarudi, maana mmekula. In other words, hakuwa anatarajia watu warudingi kwa mavumbi. So God had to come up na different plan ya maisha, aka separate two lives. Life ilikuwa tu spiritual, whether you are in the body or in the spiritual, ulikuwa tu ni mtu mmoja. You can, God anakuja tu mnawasiliana na, ni kama God na mbingu na nchi ilikuwa same thing. You could walk into heaven and request. So Mungu akaweka spiritual life na physical life. Na sasa naongea kuhusu physical life. Mungu hakukusudia pia hata hii physical. After Jesus came, you are expected to live long. Hebu weka mkono mmoja kwa kichwa, sema I am not dying prematurely. Kama huna urithi, unapanga kuachia watoto na wajukuu, meaning utatakiwa by the time unatoka dunia uwe na wajukuu. Bwana asifiwe. Sikiza, utaniambia na sisi tuna wapendwa tumepeleka tukarudisha mavumbi kwa mavumbi. Hatukuwa na hii information. Now tuko na hii information. Unaamini neno la Mungu, uishi maisha marefu. Sema amen. I had not preached this, nimefanya na nikarealize God hakuintend wanadamu wakufe prematurely. It's not in his plan. Even after they had sinned, Adam who had sinned aliishi 970 or around there. Watoto wake waliofuata waliishi 900. The only person alipunguza ni Enoch.
Who walked with God and God took him at 365. Even after anamchukua, he was 365. Akina Noah 700. Now that's the fallen nature already. So inakufundisha even after mwanadamu amekufa, physical life haikuwa iwe premature. Yes, tunakufa everybody. Naonanga wanasema hiyo ndiyo njia ya kila mtu. Si njia ya kila mtu, si yangu prematurely, si yangu. Sasa nimesoma hii maandiko, tutaamini maandiko ama Biblia inasema aje? Si tutaamini maandiko? Haleluya! Yohana akaandika kitabu cha Yohana akasema, nimewaandikia haya ndiyo mkiamini muishi. There is that, so that by believing you may live. Nimewaandikia so that by believing you may live. So now you have to believe, uishi uone vizazi. Mtu mzuri huacha urithi kwa watoto na watoto wa watoto wake. Sasa unakufa mapema aje na una wajukuu? Unatakiwa upange kuachia watoto na watoto wao, maana unawaona. Utapangiaje? Mungu hakutarajia ukufe mapema kabla uwaone. Inamaanisha unawaona unapopangia watoto wake, na then unaona ako na mtoto na mtoto mwingine, unapanga pia huyo mtoto, maana hao watoto waachie ukitu. Sasa unakufa mapema, uende wapi? Psalms, juu ya time, Psalms kuna reason ina extend maisha. Wacha nikuonyeshe vitu even after we are saved vinaweza kutunyima maisha. Sina time, nilikuwa niwaambie Hezekia aliongezewa miaka, alikuwa miaka ngapi? Unajua watu wanafikiria alikuwa kijana, so akaongezewa ndiye akufa at 70. Alikataa kukufa na alikuwa mzee, ako 120 kitu, anakataa kuenda. Wakati Isaia anamwambia, anageukia ukuta, anamwambia, kumbuka mtumishi wako, nimekutumikia kwa uaminifu, nimekutumikia kwa uaminifu. Meaning, ukitumikia Mungu kwa uaminifu, you are supposed to live long. Maana alipo challenge Mungu na hiyo, Mungu akaambia Isaia, go back. Imagine Isaia ametoka town anakuja Mwiki kwa nabii kama wewe ama mhuduma kama wewe, alafu amekupatia message. Akifika Roysambu anaambiwa, Mungu anamwambia nimebadilika. Mungu ulisema wewe ubadilikangi, you never change. Sasa mimi kwa ajili yeye ameniguza, nimebadilika, naona nimuongeze miaka 15 so afikie full years. So serving God can add your life. Since ninaweza kuonyesha mistari mingine but hatuna time, nimequote tu hiyo, you can go and do a study. But listen, Psalms 91 tutasoma verse nafikiria 16 ama Psalms 91 tutasoma verse 16, yes. Psalms 91 verse 16. Nataka uone vile Mungu anasema na tunapenda hii Psalms, tunaipenda hii Zaburi, tunasemanga pestilence inayokuja usiku. Huyo Reverend Jane amelala, alishikwa na corona. Nikihubiri huko niliwaambia hata hakuwa church, alikuwa hawezi, ameshikwa na kitu ilikaa kama homa. Tukapitia kwa nyumba tukamwombea akiwa na shida ya kupumua, but anasema hiyo wiki ilifuata, maana alipotea kwa simu, hapatikani, tunamtafuta hapatikani, and then kumbe alikuwa amelazwa akakana, amewekwa hiyo ma oxygen. Anasema mtu amepasuliwa kifua, imagine sasa nikishindwa tena kupumua. And lakini amepona leo, ameingia kanisani. Tangu ile siku nilikuwa huko February tarehe 9 ndiye ameenda kanisa leo, amepona, ako mzima. Akasema ajui alishikia corona wapi, maana Achemshe maji na ndimu na nini, kumbe ni hiyo. So asema eti amelala akakaa na watu kadhaa wako na corona. Tulisahau kukemea hiyo pepo. Najua hata ni kama tulisahau ilienda, hatuonangi kama big issue. Eti alilala, walikuwa watu kadhaa, inazunguka zunguka, eti aliambiwa ndio nimeambia Ng'ang'a una sanitize hizi tu sanitize tu, maana pia anaweza kuwa alishikia kanisani kwa mic. Juu ameangalia anaendanga na gari yake, si eti ameenda mahali pa crowd, anaenda kwa kazi zake pale Githurai. And so anyway, tunakemea mapepo kama hiyo, maana another thing Mungu hakutarajia ni mtu awe mgonjwa. That's another thing God didn't create kwa mwanadamu. Ndio nilikuwa naeleza, nimeona wanadamu wanagonjeka zaidi kuliko wild animals, even domestic animals. Enda ufanye hata uulize watu wa KWS, ndovu anagonjekanga ni mara ngapi wameenda huko mbugani kutibu ndovu? Very rare. Mostly watakuta iko wounded, lion ako wounded, either aliumwa na watu wengine yani. So God hakuumba magonjwa ndani ya mwili. Ya tatu, poverty. God hakuumba mtu awe poor. Pole. Na ya nne, so tuende. So you find waliokufa haraka biblically, wale waliuawa, mitume waliuawa very young, isipokuwa John. Huyu John ameandika the book of John na zile letters, ndiye aliishi mpaka akakufa juu ya uzee. Wengine waliuawa na akina Caesar, Nero, akina Paul wote, mpaka akina hao wengine wote wako kwa Bible. So soma Psalms 91 verse 16. What brings long life? Intimacy with God itakuletea ukaribu wako na Mungu, ukaribu wako na Mungu, urafiki wako na Mungu, vile unambeba Mungu katika maisha yako inaongeza maisha yako. Hiyo ndio kitu cha kwanza kitaongeza long life. Hebu tuende, maana you can't live long life bila Mungu, itakuwa kero, itakuwa mateso, itakuwa kama ile Ayubu alisema imejaa shida, ni fupi na ina shida, iko na shida juu he was not looking, he was not seeing God. Maisha ya mwanadamu ni mafupi na yamejaa shida. Ayubu ndiye aliandika, na alikuwa anaandika maana analilia Mungu na Mungu aondoe mikosi yake. So ni kama anashangaa utaishije bila Mungu? Maana alifika mahali akasema, I wish ningeenda miaka ile wakati Mwenyezi alikuanga anatembea na mimi, wakati ananipa heshima na mkate wangu na nini na share na watu. Psalms 91 verse 16.
With long life will I satisfy him and show him my salvation.
Rudi nyuma uone why he is saying with long life. Maana anaambia mtu, this is a particular person. Hii si psalm ya kila mtu. Hii ni a person, anasema him, asemi them. So ukisoma hiyo usifikirie ni nyinyi. Ene andiko unaona inasema him, it is talking about a particular person. You can only apply kile huyo mtu alifanya, ndio Mungu amwambie. Usifikirie amedosi hiyo kwa kila mtu. Ukiquote verse 16, it is like you are quoting for everybody. So you go behind, unaanza verse 1 kwanza usikie vile huyo anasema, the person anaambia.
He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty.
Yes. Yes.
I will say of the Lord,
Yes. Now he says of the Lord, yes.
He is my refuge and my fortress, my God, in whom I trust.
Yes. Amen. Hiyo umeshika. So anasema he, The shadow of the Almighty, in the shelter of the Most High. I will say of the Lord, He is my refuge. Huyu mtu anaongeanga hiyo lugha. He is my refuge. Yeye ndiyo kimbilio langu. Yeye ndiye maficho yangu. And then anakuja na verse 15, anza 15.
He will call upon me, and I will answer.
Uh-huh.
I will be with him in trouble.
Yes.
I will deliver him and honor him.
Yes.
With long life will I satisfy him and show him my salvation.
Yes. Yes. Iko nyuma bado ile nilitaka, but hatutasoma juu ya time. Mahali anasema because he has made me. Verse 14, inasema aje?
Because he loves me, says the Lord, I will rescue him.
Yes. Yes.
I will protect him, for he acknowledges my name.
Yes. Loving the Lord. Ndiyo ile nilisema intimacy with God. Hiyo anasema because, na unaona the writer alianza na kusema he who dwells in the shadow, in the whatever. And then akaja akasema I will say of the Lord, he is my refuge, he is my shepherd, he is my light, he is my strength, he is my what, he is my stronghold, he is my victory. He is, when you make him, you love him mpaka he is everything for you. Paulo anasema he is all in all. Yeye ndiye vyote katika vyote. So anasema because he loves me. Hebu kanisa turudie hiyo, because I love him. Wewe jiweke hapo. Because I love him. Hallelujah. Turudie tena, maana I believe I'm talking to people who love God. But down kuna shida. Premature death huja, maana tunasema tunampenda Mungu. Now we can't love the brother we are seeing. Maana alisema how can you love God when you can't love a brother who is expression, the image of that God? So unaishi na hatred, unaishi na unforgiveness, you will die prematurely. Hii si yako. Bwana aseme, Bwana asifiwe kanisa. Si mtu aseme amen. Sema I love the Lord. Hiyo vitu vingine unakuanga nayo, enda urekebishe, ukae tu hapa, I love the Lord. Maana anasema because he loves me. Because he loves me, I will rescue him. I will deliver him. With long life I will do what? Uishi maisha mpaka utosheke. Hata ukifika kuweka una matata, unaweza sema kama Simeon, si ndio? Simeon ule Yesu akija kuwekwa wakfu, Yesu akija kuwekwa wakfu, Simeon anamshika mtoto Yesu, anaambia Bwana, sasa mtumishi wako anaweza kuja, maana nimeona uokovu wa Israeli, maana ameona Mwokozi. Alikuwa ni kama ameambia Mungu, siendi mpaka siku mtaona huyo Mwokozi. Na wakati anaona Mwokozi, anazaliwa katoto siku 8, kanaletwa dedication. Kama Yesu aliletwa dedication, wewe mzazi, kama mwana wa Mungu aliletwa dedication, wewe unazaa mtoto unaanza kukimbiza kwa tushosho ushako, tunaenda tunanena laana na spells. Tutakuja kufundisha mambo mengine. Mtoto anakuwa vizuri, wewe unaanza kushika hii tabia ilitoka wapi? Kumbuka vile ulifanya akizaliwa, ulianzia siku 8. Mungu alisema 8 days unamlete madhabahuni, na that's what Mama Mary na Joseph walifanya. Mtoto anaanza kuwa mjinga, shikanishi. Na nyinyi mama mwenyewe mlipita mtihani, baba alipita mtihani, masomo mtoto mjawahi kuwa wajinga, hata mambo mnafanya, lakini mtoto anakuwa ulifanyaje? That's what we do, dedication. Akina Ana ameomba mtoto anapozaa Samuel pap kanisani madhabahuni. Niguzie mtu mwambie mzazi, sikia hiyo. Ingine tunaanza sasa kukemea Love him, I will satisfy him. He says, with long life. So useme amen. Andiko linalosoma la pili, nini inafupisha maisha? When we don't love God, tunampenda kwa mdomo. Anaweza sema these people love me na midomo, lakini mioyo yao haitakiwa asemange kwetu. Ni love, ni yeye anasema, maana ameona moyo wa Daudi mwenye kuandika hiyo Zaburi. Anasema kwa sababu alinipenda. Tutaona Daudi died at how many years? 100 na nini, full of years, an old man, and wealth, silver and gold. Hivyo ndivyo Daudi anapokufa anasemekana full of years, wealth pia. Na unaona Mungu anasema because he loves me, I will satisfy him. It is possible for God to satisfy us. Si unakufa uking'ang'ana. I've seen people die. Si mmoja. I have been around people wakiaga. I have seen wengine wakiaga nikiwa hapo. Mwingine alishutiwa pale mahali tunaishi na watu nje ya gate. Sasa ule alikuwa na gari kwa neighbor amelewa chakari, so nikaenda nikamwambia nipe funguo, akanipa funguo, yeye hawezi jiendesha, amelewa. Nikabeba huyo mtu nikaenda polisi, nikaambia vijana walikuwa wanasema tuende mbio, nikaambia hii uendangi mbio, hii ukienda mbio itakuletea shida. Bwana asifiwe. Elewa mambo, sikimbie tu, unaanzia polisi ndio wakuambie we kimbizanga hiyo ingine tu, but they know it. Otherwise utaenda na mtu ameshutiwa, wewe umemtoa wapi? Utaeleza aje? Hata usi unayoenda. So nikawaambia tukimbie, tukakimbia kwa polisi pale. Ule madamu alikuwa hapo akatuambia huyu juu ana bleed sana, mtakuja baadaye. Kimbiza kwanza St. Peter haka kaklinika hapo, wamfunge damu alafu muende. Tukienda St. Peter's akasema sasa hapo ameshutiwa hapa, nitafunga aje? Ni labda mshikilie leso tu kitu hapo. Na akasema msiende Kenyatta, enda Guru Nanak, maana wako na mashini ya oxygen, huyo anaweza hitaji oxygen. So tulikimbiza Guru Nanak. Nikiingia tu kwa gate, huyo mzee akakata moyo hapo, ako tu kwa hii kiti ya nyumba, nikasikia vile amebreathe. Vijana hawajui, maana tulikuwa na vijana hapo hawajui. Nikasikia tu vile amebreathe, nikajua hiyo ni ya kupeana roho. Tukiingia kwa daktari wanakimbia wanani, nasema na hajakatia moyo mbali, but ameenda. Polisi wakaingia wapangani, maana wameambiwa na hao wa huku. Tukiingia Guru Nanak na wao wakaingia OCS wapo, tukaanza oa. So what I'm saying, mwanadamu kifo kinaweza kuja juu umekatiwa kama huyo. Watu wanaweza kukukatisha, wachawi wanaweza kukukatia, wanadamu wanaweza kama ule Abel alikatishwa na ndugu yake juu ya kukubalika na Mungu. But God desires to satisfy us with long life because we love him. That's one thing. Loving God, you can desire na Mungu atakupatia. Ya mwisho nilikuwa nasema Exodus chapter 20, Exodus chapter 20, I think ni verse 12. Sina macho ine. Exodus chapter 20, but nilikuwa nazisoma na yeah, Exodus chapter 20 verse 12. Another way ya kuprolong life. Huyu ni Mungu, huyu tena ni Mungu anayeongea. Na Paulo akaja akifundisha Waefeso akarudia hii verse. Paul akarudia but haku explain, but alisema it's one of the first command ambayo iko na kitu attached. Zile command zingine Mungu anasema usiwe na miungu mingine, usiinamie sanamu, usiibe, usisinzi, usizini, usiue, kumbuka siku ya Sabato, We keep holy. Vitu kama hizo ameongea tu, anaacha zikiama, but hii akaweka promise Exodus, na akarudia mara ya pili, na Mungu akirudia mara ya tatu, maana imerudiwa mara ya tatu. Ehe, number verse 12, Exodus 20 verse 12. Tunamaliza na hiyo, siendi tena na and then utas ehe.
Honor your father and your mother.
Rudia kwa sauti hii, tutasoma sisi wote. 1, 2, 3.
Honor
Honor your father and ehe,
so that you may live long in the land the Lord your God is giving you.
ehe, ehe, that you may do what? Kuna long life, kuna long life hapo, si ndio? Kuna long life. Honor your father and mother that it may be well with you and that you may live long in the land God is giving you. Anaweza kupa land lakini usiishi long kwa hili tendo. Deuteronomy chapter 5, nataka ni ndio tumalize verse 16. Deuteronomy chapter 5, Mungu akarudia kumbukumbu, anakumbusha tena. Chapter 5 verse 16 anarudia, anasema aje?
Honor your father and your mother, as the Lord your God has commanded you, so that you may live long and that it may go well with you.
Nataka tusome hiyo ya Deuteronomy, number Deuteronomy chapter 5 verse 16. Umepata? Turudie to shout. 1, 2, 3. Honor your father and your mother as the Lord has commanded you, so that you may wewe unanunua meko, uko hata na koko, uko hata na stove, uko hata na nini, uko hata na ya stima. Kwanza ya stima iko na kila kitu, iko na jiko tano. Mama yako anatumia kuni msituni, anaenda kila saa kifua, watoto mnunulie dawa kifua. Wewe hujawahi kushika likoko ama meko umnunue, ubebe upelekee mama aache kuenda kwa kuni. Alafu wewe unataka ufaulu, utakuwa na koko, utakuwa na nini, lakini you are dying prematurely juu ya hiyo kitendo. Honor your father and your pick kameko, pick koko, kitu haita ni, anaenda msituni bwana, anakatakata kuni hazijakauka juu kumenyesha, anaanza kuzitumia. We uko huku Nairobi, we pastor, waambie watoke waishi vizuri, waishi maisha marefu. Hallelujah! Honor your father and mother. Vijana, mama wengine wamewatoa kwa baba, ama wababa wamewatoa kwa mama, wanakukosesha wewe, ni wewe shida. Ambia mama, Biblia inasema honor baba na combine the two. Kuna wamama unajua baba huyu wenu. Uwasikiza hiyo kijana unayeambiwa hivyo, unapotozwa, unakatishwa maisha na mama, hakutakii kitu. Mwambie mama, Biblia inasema honor your father and si wewe pekee. Kama yeye ako na shida na baba akuache wewe. Mtu aseme amen. Haleluya. Wasikuingize. Biblia inatuambia usiingie dhambi ya watu wengine, hata hiyo usiingie. Wengi tumeingia. So mama yako, watoto wako wenyewe, uko na firstborn ako na smartphone na hata hajafika secondary, maana hata secondary wakuingiange na simu na ako na second born ako na smartphone, ako junior secondary. Huyu mwingine ako na simu smartphone, wanaonanga video, wanaenda hata mtandao ingine hautakiwi waone.
Simu, honor your mother and your father, ndio iwe well with you, iwe well with you. Hata nikakuombea, hata nikakuombea, hata nikakemea mapepo, if you are not honoring them, bure. Bwana asifiwe. Tuende kwa bishop ule, wale wanaombeanga watu mimi makutewa kutoa malaana ni hao wanakulanga pesa yenu ni akina nani? Watu wanawaambia kujeni nitawadeliver mimi. And then unaenda unajivingirisha kwa vumbi yako and unatoka, you are not honoring your mother and your father, bure, umejichafua bure. Hakuna kitu atakufanyia. Hiyo sadaka unampelekea, si uniletee. Mimi nakwambia ndio hii. Honor your father and nakwambia ukweli, ukifanya hiyo uhitaji kutingizwa na kuangushwa kwa mchanga. Hello? So that it may go well with you and that you may live long. Watu wanakufa premature, kinachowaua ni hicho. Isaka, hii sitaki iende hapo, nataka kuonyesha kitu. Your father and mother that it may go well with you. Umeoa msichana wa wenyewe, mmekaa na yeye, mnang'ang'ana, ampatangi kitu. Umepeleka nini kwao? Inaweza kukukulanga polepole hapo. Wewe mnafikiria mmefaulu juu mlimaliza. Hamujamaliza. Hamujamaliza. Na hii ni Bible. Ni Bible. Iko Bible. Abraham alituma Isaka aende atafute mke. Alimpatia dhahabu na nini na nini na silver. Akaenda nazo. Akaenda nazo. Alipopewa Eliezer, alipopewa msichana Rebeka, akapewa Rebeka, akawaachia dhahabu na nini akawapatia. Hawakuwa wameitisha. Ndio Rebeka aende abarikiwe, aanze kuzaa uzao unaoenda kuleta Israeli, watu wa Mungu, mpaka Mwokozi anatokea hapo. Lazima mtoe. Walitoa kakitu, haikuisha just kwa sababu waliruhusu muendelee. Usifikirie iliisha, inatakanga unafikiria. Sometimes you greet them and tell them mnakumbukanga. Sasa yule mzee amekalia hapo stool, anakalia ile ya miguu tatu, hata kama ndio ako nayo huko ushago. Anasikia, oh, mtu angenitafuta, angenipa kachai mama. Mama, mami, kachai. Sasa huyu msichana huyu kijana aliyeoa Wangui angekuwa mtu wa maana, tungekuwa na kachai hapa. Ashazungumza hiyo maneno imeenda kwa hewa. Angekuwa mtu wa, alafu wewe uende uwe mtu wa maana. Na then Mungu akiangalia anaona kuna cause. Wajua akiongea kama hakuna cause haitakushika, lakini yenyewe Mungu anaangalia anaona you can even afford 100 bob ya kumpa tu akule, haujampa mahari, hawezi pata hata shilingi 100 akunywe chai bwana, na wewe uendelee ufaulu. Hii ndio imeua wapendwa, tunachukuanga casual, tunachukua tu, hata sisi ni wa kiroho, alafu kwa shauri yao sisi tumeokoka, hawajaokoka, hawajaokoka. Lakini Mungu anasema honor your father and, hajasema wakiwa wameokoka. Wewe mwenyewe unajikatizanga, magonjwa itoki, haiendi kwao chochote, lakini hii inaingia, maana it can't go well with you. Nitaendelea next time. Vitu vinavyokatisha watu kukufa prematurely. Moja, people love God na midomo. Mungu anasema because he loves me, I will satisfy him with long life. I will rescue him. Hata akaingia kwa shida, I will rescue Mtu aseme amen. Loving the Lord with all your heart. It is one of the commandments Yesu alisummarize. Love the Lord with all your heart. Love your neighbor with like you are. Wachana na hiyo ingine. Hiyo imetosha. Hutaua character ya mtu. Character assassination na midomo. Wewe unazusha tu maneno, unawekelea huyu kijana. And then Mungu anakuona. Uzushi. Unaharibu jina ya mtu. Umeua mtu. When you kill a name, hata heri uwe mtu physically kuliko kumuua jina. Hello? So wewe unang'ang'ana usiue, unasoma ile usiue. Biblia haisemi hiyo. Yesu alisummarize akasema hizo 10 iko tu na mbili. Iko summarize in two. Just go and do the two. Aliambia wale, go and do the two. Love God, love your neighbor. Horizontal, vertical, horizontal. You love God, kiwango hicho, you love God, you love your neighbor. What manner of love the Lord has loved us. That we should be called sons of God. Anasema huyo huyo anafundisha, anasema wapendwa, msipende kama Kaini aliyejifanya anapenda na akaua ndugu yake. We unaua na unapenda nini? Niguzie mtu mwambie love God. He will satisfy you with long life. Kuna premature death. Hiyo vitu wale walikufa premature ilikuwa kabla ninaenda step by step, sijakuja kwa mali. Tutachukia umaskini na tutautoa. Tutaitafuta mahali inakaa kunuka harufu ya umaskini kwa maisha yetu, kwa manyumba, kwa wapi. Tutatoa anything poverty, tutatoa. Anza leo. Vitu zimeraruka, tupa. Kama inaweza, na usiuze kwa malimali. Wakristo si wa kuuza kwa malimali. Hiyo kitu, kuna mwingine mpendwa, nilihubiri hivyo hapa, wapendwa tuuzangi. Mpendwa akaenda akatafuta, nishahubiri hapa, huwezi uza. Nikaongea tu hivi naongea, Wakristo hatuuzangi. We bless people. We bless others ambaye hawajafika hiyo stage. Sisi tukishapita, you can bless huyu ndiye akuje na yeye. Kuna mpendwa hakuanga anaita home church, haikuendanga kwao, na alishuhudia akasema ni kwa sababu hawakuanga na viti. Wakati zingine zikatolewa, mtu akatoa viti, nikakuja nikaambia kuja ubebe, akabeba, akaita home church ikaanza kuendanga. So wanaombea baraka zinashuka, si ndio? Wakija si wanaombea hapo, wanaimba, Mungu anashuka hapo, ni kwake, anawabariki. So nikahubiri usiuze viti, na anatafuta amelete viti za kisasa, na zile anatoa si mbaya, lakini ni kiwango tu amepandishwa, sasa anakuja level ya juu. And anatafuta kuuza, hawa wananuanga second, wanampatia pesa ya kutupa. Ile pesa wanamkotia ni kama uwapatie for free. Na mimi ninahubiri hapa, akatafuta wakienda, akaenda Santoni wanampa ya kutupa, Hunters wanampa hapa, Mwiki hapa Njeri House wanampa ya kutupa. Akashinda. Akaja akaniuliza, kuna mpendwa kanisani anaweza hitaji viti? Nikasema wajua ulihubiri zimenisumbua. Nikaambia huwezi kosa. Inakuwa baraka kwa watu wengine. Si mtu aseme amen. So kuna vitu si niliwaambia, kwa mfano roho ya umaskini inakujanga ukienda wardrobe unakuta nguo ulivaa hata huwezi toshea. Ulivaa ukiwa kama msichana, vile ulikujanga hapa ulikuwanga kembamba. Siku hiyo ningekupuliza na upepo ungeanguka. Lakini saa hiyo uko strong, si ndio? Pastor anaenda pepo inamsikia, si ndio? Huko ya unasikia watoto wanaokoka 10 na kitu. What I'm saying, hakuwa hivyo, I'm just saying alikuwa mwembamba kidogo, amekula kula. Huyu John niliwaambia Well, na kuna kitu unaweza fanya. Tulikuwa home, mimi sina baba na sina mama, lakini wako. Huyu mama amepass, wale tumeenda juzi, alikuwa anasema mimi ndio mama yako nilibaki, ukiwa na sukari unanitumia na ninashika. Akiwa amekwama hapa Kijabe, ni mimi ananipigia kuniambia, sasa wewe ndio utaangalia bili tumelipa, wale wengine mmechanga bili kwa group, tumelipa bili ikatuacha bila chochote, hata fare ya kutoka hapa, na hakuna magari inatoka Nairobi imejaa. Nikamwambia wacha nikuje niwachukue, tutajua mahali mtachukulia gari. Naenda nabeba, anakuzungumzia baraka. Mungu akubariki na magari ingine. Amenena akisha, na mimi nasema amen. Ilichukua tu kuenda upange vile ataenda ushago, nikapitia huko nikamwacha Nakuru kwa my brother, ndio wamwangalie gari. From there mimi nikaenda Kisii kwa kina Orani. So ninasema haitaki mambo makubwa. Tukiwa kwa hiyo mazishi ya huyo mama, first born wa mama yetu, dada yao mkubwa ni mzee kabisa, yuko ako hapo. Huyo mama akaambia huyu mama, uninunulie blanketi, na ni serious hivyo, uninunulie blanketi, na tunanunua. Akaniambia ninaenda mguu, ni kwao ni mbali, ananiambia naenda mguu. Nikasema utaenda leo? Naenda leo na mguu. Ai, uko na namba ya simu? Eh. Nikamwekea fare, nikamwambia ita mtu wa nduthi akupeleke, huwezi tembea mguu. Anasema natembeanga tu polepole, nitafika siku nitafika, masaa nitafika. Maana ni mzee kama mama yangu aliyenizaa niko hivi. So you can imagine first born wao lady sister ametoka huko. And you bless them. You bless them. Bwana asifiwe. You bless them, you honor them. Those are the people you can honor. Hawakutakii mabaya hao. Hawezi nitakia mabaya. Hata akitaka mabaya na nimbariki, nimecancel hiyo mabaya. Hebu mpatie imkule. Akiamua atumie kwa vibaya, imkule yeye. Wewe ushafanya kile Mungu alitaka, shauri yake. Na mtu aseme amen. Tuachie hapo, tuinamishe vichwa. Na nafikiria tunaweza simama tu dakika moja, maana tunaenda kuserve Holy Communion. Hatutaenda tu faster, tunajua maana yake. Tunashiriki meza ya Bwana ni haraka tu, tutachukua few minutes. Klasi yetu iko na kuyatilia maanani. Hawataachilia wazazi, hawatakuachilia hata wewe. Baada ya kukupenda wewe, Biblia inatuambia pia tupende wazazi na tuwaone, tuwaheshimu. Baba, tusaidie kila mmoja wetu. Kama kuna mahali ulituhesabia makosa kwa ajili ya kutokupenda wewe jinsi inavyostahili, utusamehe na utupe moyo wa kukupenda Mungu. Watoto wetu wakupende, vijana wakupende, wamama wakupende, kina baba wakupende, wakupende na upendo ambao unasema kwa sababu wananipenda nitawaokoa, nitawakomboa na kuwa satisfy na long life. Itafanyika kuanzia leo. Wengine kama tulikosa kuheshimu wazazi, naomba utusamehe pia. Kuanzia leo maisha yetu ianze kunyoroka na mambo yaanze kuenda sawa, na utusatisfy pia kwa hilo na uzima na maisha marefu. Baba ni asante, we refuse premature death. Bwana, in the days of our ignorance you overlooked, but now you have spoken, we will not take you for granted. We are not dying premature. We are not allowing people to die premature. In the mighty name of Jesus Christ, oh God, visit us in a special way. In Jesus' name I pray. Amen. Basi tukae tu tusabiwe. Reverend anapokuja Mrs. Stima atuongoze, wachungaji na watumishi wa Mungu wengine wale wako karibu.
Itatusaidia. Chukua mkate, chukua kikombe anapotuelekeza.
Bwana Yesu asifiwe. Leo wachungaji mje upande huu. Upendo. Honor your father and mother. This is the second round. Ilianza Bible study na imewekwa muhuri. Kwa hivyo acha Mungu awatendee makuu. Asante Bishop, asante kwa neno. Acha wema wa Bwana. Acha tunasoma neno kidogo, simama tu. Tukisoma 1 Corinthians 13:11 verse 23. 1 Corinthians 11 verse 23.